Faza, kwenye hustle zako unakumbuka show yako ya kwanza ulipewa shilingi ngapi?
Yeah. Yeah. Show yangu ya kwanza.
Na ilikuwaje yani hiyo show ya kwanza kwamba oa sasa huyu Country Wizzy ndo tunamwamini tunampa show, kwa sababu hicho nacho ni kipengele.
Show yangu ya kwanza nakumbuka nilikula 150,000.
150,000.
Yeah. Ilikuwa 2010. Yeah, nilipotoka nyumba yangu ya kwanza nilikula 150,000. Show yangu ya pili nikala 300,000.
Hiyo show yako ya kwanza 150,000 ilikuwaje?
Nilipigiwa simu kwa sababu wakati nimetoa ngoma yangu nakumbuka ya You Are The One ilikuwa kama ngoma yangu ya kwanza. Ile nyimbo ilipendwa sana na rappers wengi, nilifanya interviews nyingi sana. Yaani kipindi hicho tamaduni ni noma. Kwa hiyo nikaja kutokea kama rapper fulani ambaye amekuja kama na utamaduni lakini ana unyamwezi mwingi. Kwa hiyo ilikuwa ni test mpya, nikapata shows nakumbuka hata after school bash manini, lakini show ya kulipwa kabisa ya kwanza hiyo ndio huyu jamaa alinipigia. Nakumbuka ndio niliondoka zangu Morogoro, nilipiga 150,000. Chapo haraka, usafiri juu yake, mafuta juu yake, hoteli juu yake, mimi tu kufika na kuperform. Lakini 300,000 enzi hizo usishangae, ni kama mji wa tano hivi kwa matumizi ya kisasa ilivyokuwa thamani yake. Sababu ni 2010.
2010.
Yeah, mwaka show ya pili ilikuwa ni 300,000. Hiyo nilifuata Mbeya. Nakumbuka tulikuwa na kina Tash. Nakumbuka Tash nazingua Yeah, tulikuwa tuna show mimi na yeye tulienda na Juru.
Yeah, nazingua Yeah. Juru Mbulula.
2012 hiyo. Na 12 ya na 12 nilipotoaga mateso pale. Yeah, kapata mchongo wa 300,000. Yeah.
Bana.
Yeah.
Noma. Much thanks.
Salute Mnyamwezi, sana.
Faza. Eh bana, Country Wizzy Mauki hapa.
Bana Mauki maboy.
Ciao.
Yes sir. Mauki.